Kwa nini niliacha kufanya kazi na yeye? Inafaa mjue kwamba mtu Mluya anaogopa kitu inaitwa damu, anaogopa kuua mtu. Mimi wakati tulianza kwamba ati serikali ya William ukiandika kwa mtandao polisi anakutafuta, anakunyonga, anakutupa kwa mtoni. Nikasema mimi siwezi fanya kazi na watu ambao wanaua Gen Z wetu. Mliona kule Nairobi mtu anauza mask tu, kijana mdogo, wanakuja wanampiga risasi kwa kichwa. Kenya nzima sasa hivi, nyinyi Waluya na mnisikie vizuri sana, hapa Western Region kwa mkoa wa Magharibi tulikubaliana na William Ruto jambo moja, kwamba tukiingia katika mamlaka atuundie 1000 kilometers of roads hapa Western Region. Hapa Kakamega lami hata kilomita moja hajaunda jameni. Ukienda ukiangalia barabara zetu zimepandwa mpaka ndizi, lakini ukienda kwao barabara zinapita juu kwa magorofa, zingine zinapita chini. Hata mahindi wanaanika kwa barabara ya lami kwa sababu hata gari hazipiti kule. Hapa kwetu angalia vile anatufanya. Jambo la pili, tulikubaliana kwamba azindue factories zetu za miwa, lakini yeye badala ya kuzindua factory ya miwa ameenda kule Nzoia Sugar Factory, ameuza hiyo factory. Ameenda Mumias Sugar Factory, ameuza Mumias Sugar Factory. Na mimi nitaka kuwaibia siri, mjue kwamba, na wazee nyinyi ndio mnajua historia ya Mumias na Nzoia, mjue kwamba William Ruto hajauza hiyo kampuni. Ile kitu amefanya, ameenda kutafuta muhindi ambaye amefungua na yeye kampuni, alafu anasema anauzia huyo muhindi, kumbe ni yeye anajiuzia. Na William Ruto hana haja na mashine ya Mumias, hana haja na mashine ya Nzoia. Yeye ile kitu ambaye ako na haja nayo ni zile shamba ambazo Mumias Sugar Company iko nayo na Nzoia. As we speak right now, Nzoia Sugar Factory iko na ile nucleus 42,000 acres William Ruto amechukua. Hapa Mumias 24,000 acres William Ruto amechukua, sasa hivi ni zake. Wacha niwaibie siri, mulisikia siku moja William Ruto alituma hapa bibi yake Mama Rachel ati akuje pale Kakamega Forest, akuje ati amesema ameadopt Kakamega Forest, anataka kuanza kupanda miti. Wamechukua 7,200 acres za Kakamega Forest, wamepatia Mama Rachel Ruto, wanataka kujenga hoteli yao hapo. Tukisema kwamba hii maneno ya kumfukuza ni ya maana, ni lazima tupige kura aibike, project yake yoyote isipite. Sasa na mtu ambaye mtachagua iume huyu William Ruto kabisa, imuume wa chama kwa DCP ni nani? Dickson. Wangapi wanasema watapatia Dickson Aduda jameni kura? Kura kwa Aduda ni kura ya kupeleka William Ruto wapi? Nyumbani. Na wacha niwaambie, huyu William Ruto kama hii ndio tamu yake ya kwanza na anatufanya hivi. Sasa je, mkimpatia tamu ya pili? Sana tumaliza kwamba kwanza huyu Aduda, William Ruto akienda tamu ya pili atakuwa anaamrisha unatembea bila longi, unatembea na firimbi ukitembea tu hivi. Na Kenya nzima ukienda kule kwa Mlima Kenya, watu wa Mlima Kenya wameachana na yeye, wamesema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakamba na watu wa Mlima Kenya wako na kura karibu milioni 6-7. Kule kwa Wakamba wako na kura milioni 3. Kalonzo na watu yake wamesema William Ruto ameenda ni one term. Hiyo imefika 10 million. Ukienda hapa kwa Wakisii, wakina Matiang'i wote milioni yao moja ya kura wanasema William Ruto ni one term. Sasa je, hapa kwa Waluya nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee!
Patia, alafu tumalize mkutano. Mkipita hii mtihani nitawapatieko kitu. Iko na maswali 4 na ni lazima mupate maswali yote. Ukianguka swali hata moja, mtaenda nyumbani butwa. Sasa mkae chonjo. Muko tayari? Muko tayari? Swali ya kwanza. Leo hii ukienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Mluya, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya mwisho, na hii mkianguka mnaenda nyumbani, mnaenda Shihaya, Butswa. Mko tayari? Swali ya mwisho. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Ai! Hata afadhali kondoo. Sasa tumekubaliana kwamba mkipigia Aduda mmepigia mtu Mluya, si ndio? Mkipiga kura ingine yoyote mumepatia William Ruto nguvu. Sasa mjue, mchague, tuaibishe William Ruto once and for all. Sasa mimi nimeleta salamu ya party leader wangu ambaye amesema anataka kukuja hapa mumkaribishe. Anaitwa Rigathi Gachagua. Mnamkaribisha? Wangapi wanakaribisha Riggy G hapa Kisa East? Bas, mimi nashukuru Aduda huyu, yeye ni mtoto ambaye amejikakamua na ako na transport kidogo anataka kuwapatia, si ndio? Lakini tufanye kwa utaratibu. Pia mwisho ni mzuri mjue hii. Mnajua juzi mumeniona kule Malava constituency. Kule Malava chama cha DCP kilikuwa kimeweka candidate wake anaitwa Edgar Busiega, na chama cha DAPK kilikuwa kimeweka candidate wake anaitwa Seth Panyako. Tukakaa chini tukaona kama muungano wa opposition, tukakaa tukaona huyu Panyako akipata kura 15,000 na huyu wa DCP apate kura 15,000 na yule wa UDA apate kura 16,000, itakuwa ujinga wetu ambayo itakuwa imefanya tumepoteza kiti. So sisi tumekaa kama United Opposition, tukakubaliana chama ya DCP na DAP tukubaliane kwamba kule Malava chama cha DCP kimeachia chama cha DAP, DAP ndio inapeperusha bendera ya United Opposition. Vile vile hapa Kisa East tumekubaliana DCP inakuja kupeperusha bendera na yule candidate wa DAPK yule Ayaya anakuja kuunga mkono Aduda, ndio tukuwe na timu moja. Kesho kuna mkutano kubwa kule Nairobi ambao utakuwa na Kalonzo Musyoka, utakuwa na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Cleophas Malala, Stephen Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Mithika Linturi, hao majamaa wote kesho tunakutana. Tumealika Aduda, tumealika Ayaya, tumealika all our candidates. Tunaenda kutangaza kwamba huyu Aduda ndio candidate wetu wa United Opposition hapa Kisa East. Hata vile amekaa hivi, tukitoka hapa yeye arudi kwa nyumba, amesha pack nguo yake, shati yake, longi yake, square, tunaenda nayo, anaenda nyumbani. Sasa ndugu yangu yule Ayaya tunaenda kumkalisha chini, tumpatie kazi Kuna kazi ambayo anaenda kupewa, haendi kufurushwa nje. Tunaenda kumpatia kazi ndio huyu apite, na pia Ayaya afanye nini? Akuwa amepata, si ndio? Ama hiyo ni hesabu mbaya? Tuko sawa? Tuko pamoja? Umepaka nguo? Okay.